Hello, hello guys, how is quarantine taking you? I hope inawapeleka vizuri, muwache makasiriko kwa nyumba. Sasa leo hii kikao ya quarantine nimewekea wanaume, mens. Mens, kuna mahali mnaendaga kidogo, hamfanyangi homework. Hii ni makasiriko nimepata kwa mama and girls. Wanasema kuna vile nyinyi mnachuanga bora Mzee Abdara amefanya nini? Bora Mzee Abdara ameangalia saa 6 kamili, amtaki kujua mama Fatuma yake kama ako saa 6 ama ako saa 12 asubuhi, hamtaki kujua. Sasa nataka kuwaipia siri moja. Kuna pale unapata mzee ama mfrana ako na msichana wake. Alafu unapata saa zingine unampeleka highway. Highway saa ile mko Thika super highway. Mumeenda gari kasi ni ku break down. Gari na break down. Mara oil hakuna, mara sijui ye imeenda aje. Kuna vile hakuendi vizuri, yani hamuendi nywe mpaka mfike safari, mpaka safari ifike mwisho. Siri ni moja. Kuna vitu mnasahau kufanya. There are different types of women. Kuna wanawake ambao wanapenda saa zile mnakula hiyo mandasi yenyu, anataka umfurute nywele, anataka umwekelee makofi kofi. Si zile kofi za kupiga mtu za kuua. So unajua hizi kofi inamaanisha the spanking ones. Umfurute nywele, uma masikio hapa, wekelea singo mahali kitu, unajua. Na kuna ule unapata madam fulani, unapata madam fulani pia yeye pengine anapenda kuambiwa mambo chafu chafu. Unamtupia bad words hapa na pale, unamwekea bad words. Hapo unapata mnaenda super highway, mnafika safari bila any kind of breakdowns. Sijui kama I am making sense. So wanaume, when you are relating to your woman, usikuwe mselfish, unafikiria tu juu yako, unafikiria kufika safari peke yako. Hii safari ni yenyu nyinyi wawili wawili, lazima mfike safari kama mmefurahia, kama hakuna breakdowns, kama ni kwa barabara mkisimama kunywa soda, mkunywe wote, usikunywe soda wache mwenzako. Kama ni soda na mkate mnakula kwa barabara, mkule soda na mkate, ndio muweze kufika safari kama mmemalizia vizuri. So get to learn your woman. Jua anapenda nini mkienda pale bedroom, saa ile mnapuliana. Jua what she likes and what she does not like. Unaweza kuwa wewe ni mdedi lile pande ya kupanda miti, unapanda miti kabisa, lakini unapata unafika safari peke yako. Unapata ule mama ako na nini? Ako na makasiriko. So pia hii inaenda kwa wale wababa ambao mko quarantine na bibi zenu kwa nyumba. My friends, you better run your wives. Kwa sababu mmezoea mpango, mpango unaenda anakuwekea style ya mende, style ya monkey, anakuwekea style ya dogi, style zote anakuwekea, si ndio? Pale nyumbani umezoea unapata mama amejifunika, unaenda unafunua yeye, una samukwale yako, ukishamaliza samukwale unafunika unalala. Ukae ukijua pia huyu mama kwa nyumba ako na mahitaji zake, pia ako na betri zake, pia ako na starter zake. Kwa hivyo run to run your wife status, muache mkuwa na makasiriko kwa nyumba. Murani starter yake iko wapi? Ni wapi nikizika taa inawaka, ni wapi nikizika taa inasimika. You should be able to run your woman. Sawa wanaume, you run your woman, ujue muende safari pamoja, mufurahie pamoja, muwache makasiriko. Wale mko nyumbani sana sana ni nyinyi naelezea. Mumezoea tusichana hapa nje wale wanawapatia smart smart. Sasa itabidi pipi yako kama hajui, funza yeye. Kama pipi yako hajui starter yake mahali iko, tafuteni mkiwa pamoja. Kwa sababu saa hizi inakaa hii quarantine itaisi, itakaa kwa muda. So you better know where your woman's pattern is. Run your woman's patterns. Mumezoea tu kuralisa pipi yako kama mende, kwa sababu unajua mahali vitamini zingine inatoka. Saa hizi hakuna vitamini ya nje. Na unajua unaenda kula vitamini ya nje, kavi yuko hapo. Kavi ikikukula, unakula rungi ya polisi. Kwa hivyo rungi yako peleka nyumbani, saidiana na pipi kwa hii quarantine, musitoke na makasiriko, mutoke you rough each other, yani mutoke mnajuana patterns everywhere mahali ziko. Ndio mkuwe mna hii marriage yenyu muweze ku, mnaitwaje? Iweze ku go another step, not touch one step. So in the houses you better run your woman's patterns. Na nyinyi wanawake kwa nyumba pia mujaribu murun pia patterns za bwana yenu, because most of you are strangers. Mko strangers kwa nyumba, juu hamjuani, mnaonana saa ile mmetoka kazi jioni na mnarudi mnalala, kesho mnaamuka hivyo hivyo hivyo. So saa hizi bwana, itabidi kieleweke.